Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye alikuwa ni mtumwa, lakini wafalme wawili kutokea kwenye falme tofauti tofauti wote wakampenda huyo binti na hata wakaanza kugombana wao kwa wao, lakini mwishowe kabisa binti huyu akaamua kufanya hili jambo ambalo hata wewe litakushangaza. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika ufalme mmoja hivi, na hapa tunaona watumwa wakiwa wanafanyishwa kazi. Mmoja wa watumwa anaitwa Zora. Maskari ambao wanasimamia hawa watumwa wao wamekaa pembeni wanamzungumzia Zora. Mmoja wao akasema Zora ni binti mrembo sana na atahakikisha anamtafuna. Wajomba katoka anapiga story, Zora aliwasikia, hivyo bidada akawafuata na kaanza kuwazingua. Hapa vurugu ikaibuka, ila maskari wakatuliza hii vurugu kwa kutumia bunduki. Kiongozi wa ufalme anaitwa King Bakia, na hapa mjomba anaonekana anaenjoy maisha na binti moja hivi ambaye anaitwa Nira. Mzee baba anakula burudani mbili kwa wakati mmoja, lakini mjomba akiwa anajishindia, ghafla akasikia kelele za watu wakinalia, hivyo King Bakia akaenda nje kuwaona, huku akawakuta wanawake wakiwa nalia na chini kuna miili mitatu. Chief Kolam pamoja na Chief Zaza na wao wapo hapa. Mlinzi wa King Bakia akamwambia Bakia, hao watu wamekata moto ghafla na walikuwa humu wala nini? King Bakia alivyosikia hivi, mwamba akashangaa sana. Chief Kolam akamwambia Bakia, hao watu wamekata moto kwa wakati mmoja, hivyo wanahitaji kutafuta suluhisho la hili tatizo katika hiki kijiji chao, kwani hii sio mara ya kwanza kwa tukio kama hili kujitokeza. Upande mwingine huku tuna mwanamfalme wa kijiji kingine akiwa anapigana na mtu ambaye amejifunika uso, na kwa pembeni tunamuona Zora. Huyu mfalme anaitwa King Kiza, na hapa akiwa anapigana ghafla akataka kumalizwa, ila mjomba akashtuka, kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo King Kiza alikuwa anaiota. Na mwamba alivyoamka tu akamwagiza mlinzi wake aende akamwite mama yake. Mlinzi akakubali, kisha akaenda kumwita mama yake na Kiza, na baada ya muda mchache tu mama yake na Kiza akaja hapa. Kiza akamwelezea kila kitu mama yake. Pia hapa tunagundua hii ndoto sio mara ya kwanza kwa Kiza kuiota, na kitu cha kushangaza zaidi, watu wote ambao wapo kwenye hii ndoto Kiza yeye hajawahi kuwaona. Mzee baba akamwambia mama yake, kwenye ndoto ya leo ilibakia kidogo tu yule mwamba mmalize. Mama huyu akamuuliza Kiza kama anakumbuka sura ya huyo binti. Kiza akasema anakumbuka. Mama huyu akaagiza mchoraji aletwe hapa ili Kiza amwelezee na mchore huyo binti, kisha baada ya hapo wamtafute. Mjomba Kiza yeye anatafakari ile ndoto inamaanisha nini, kwa maana ameshindwa kabisa kuitafsiri. Upande mwingine huku tunamwona Bakia akiwa na machifu wake. Chief Kolam akamuuliza Bakia ni binti gani ambaye anamkubali hapa kijijini kwao. Chief Zaza na yeye akamuuliza Bakia ni lini ataoa na wapatie watoto. Bakia akawaambia katika hiki kijiji hajaona mtu yeyote, lakini Nira at least anamshawishi. Machifu walivyosikia hivyo akafurahia kinoma, na hata akasema Nira ni binti mrembo sana katika hiki kijiji, pia bidada ametokea kwenye familia nzuri sana. Chief Zaza akamuuliza Bakia ni lini watafanya harusi na kusherehekea hili. Bakia akamwambia Chief Zaza atulie kwanza, muda ukifika watafanya harusi. Machifu hao baada ya kusikia hivi wakafurahia kinoma, kwa maana wao wanapenda sana sherehe. Zora na wenzake wao bado wanapigishwa kazi. Kuna mzee mmoja akakaa chini kwani amechoka sana, ila askari akamfuata na kaanza kumzingua. Zora akaingilia huu ugomvi, kisha akamwinua huyu mzee na kumsaidia kubeba mizigo yake. Kisha baada hapa safari ikiendelea. Zora yeye anajitoa sana kwa ajili ya kuwasaidia wenzake, ingawa hawajuani, kwa maana wamenunuliwa kutokea kwenye vijiji mbalimbali. Kisha baada hapo wakaunganishwa pamoja na kuletwa huku kwa Bakia. Baadaye usiku askari mmoja akaanza kufosi mambo kwa Zora, ila Zora akamdhibiti, na muda wa chakula ulipofika watumwa wote wakapatiwa chakula kasoro binti moja hivi. Zora akamwonea huruma, kisha akamfuata na kumpatia chakula chake, kwa maana anaona huyu anakihitaji zaidi kumzidi yeye. Binti huyu akamshukuru sana Zora, kisha akaanza kula, na wamba alipomaliza kula wakarudi tena mzigoni. Wajomba wanapigishwa kazi usiku na mchana, hawana muda wa kupumzika kabisa. King Bakia na yeye akaja hapa. Askari akamfuata King Bakia akamwambia watumwa wanne wamekata moto leo asubuhi. King Bakia akashangaa sana. Mjomba anajiuliza ni kitu gani hiki ambacho kimekikumba kijiji chake.
Na mwamba kabla hajaondoka, mtumwa mwingine akadondoka chini na pale pale akakata moto. Mfalme akashangaa kinoma. Zora akataka kumfuata mfalme, ila askari akamzuia. Na hapa huyu askari anampondia Zora kwa Bakia. Mjomba anasema Zora ni msumbufu sana. King Bakia yeye anamshangaa tu Zora. Upande mwingine huku tunaona wananchi wakiwa wamekuja kwa King Kiza. Wananchi hao wanamwambia King Kiza njaa ni kali sana na hawana vyakula, kwani mvua haijanyesha hapa kijijini kwao kwa miaka 3 sasa. King Kiza akamwambia wajomba waende kwenye store ya kijiji na wakachukua chakula chochote ambacho wao wanakitaka. Wananchi hao wakamshukuru sana King Kiza. Kisha baada hapa wakaelekea store. Taarifa hii akaipata mama yake na Kiza, kisha akaja kwa Kiza na hapa anamlaumu Kiza kwa kitu ambacho amekifanya. Mama huyo anasema chakula chote ambacho kipo store ni kwa ajili ya familia ya mfalme na sio wananchi. Kiza akamwambia mama yake yeye anawajali sana wananchi wake, wakiwa na shida watakuwa na shida pamoja, na wakiwa na furaha basi watashirikia kwa pamoja, na ndio maana amewasaidia katika hilo. Mama huyu akamwambia mwanaye watafanya nini endapo mvua isiponyesha tena. Kiza yeye haelewi hata kidogo, na hata mjomba akamwambia mama yake hilo swali akawauliza miungu yao, kwa maana wao ndo wamezuia mvua katika hiki kijiji. Mama yake na Kiza akabaki hapa anamshangaa tu mwanaye, kwa maana mwamba anawajali sana wananchi wake kuzidi hata maisha yake mwenyewe. King Bakia anaonekana yupo kitandani kwake, na hapa mwamba anamkumbuka Zora na ujasiri ambao ameuonyesha. Mwamba tayari ameshavutiwa na Zora, na tena mzee baba ana smile kabisa. Siku iliyofuatia King Kiza akamwita mchoraji ili amchore binti ambaye amekuwa akimwona ndotoni, na mchoraji akaanza kazi yake. Mwamba anafuatisha maelezo ambayo King Kiza anampatia. King Kiza akaelezea kila kitu ambacho anakikumbuka, lakini kitu ambacho alikichora huyo mchoraji ni cha kuchekesha sana. King Kiza akamwambia huyo mchoraji yeye alimwagiza amchore binti ambaye amekuwa akimwota mara kwa mara, lakini badala yake mchoraji amechora binti ambaye yeye ndio huwa anamwota. Mchoraji yeye anaomba msamaha tu, na hapa King Kiza akamfukuza mchoraji akaondoka zake. King Bakia anaonekana yupo na machifu wake, wajomba wanakula bata tu huku akanapiga story. Chief Zaza na Chief Kolam wakamshauri mfalme ajipigie pisi tu, kwa maana tumuumbiwa sisi. Hapa mfalme akaagiza Zora kaitwe. Zora yeye yupo na wenzake, na hapa anawahamasisha wenzake wawe kitu kimoja, kwa maana sasa hawana familia nyingine, hivyo wao kwa wao wanaweza kuwa ndugu na kuteteana kwenye shida. Watumwa wengine wakamsapoti Zora katika hili swala, lakini muda huu huu mlinzi akaja hapa na kumchukua Zora, kisha akampeleka kwa mfalme huku akiwa amembeba. King Bakia akamwambia huyo mlinzi alimwagiza akamlete Zora kwa amani kabisa, lakini yeye ameenda kumleta kibabe. Huyo mlinzi akasema Zora alikataa kuja na ndio maana akambeba mpukumpuku. King Bakia akashangaa sana baada ya kusikia kwa Zora alikataa kutia amri yake. Hapa mwamba akamuuliza Zora kama ni kweli alikataa kuja hapa. Zora akasema ni kweli kabisa. Bakia akamuuliza tena Zora kama anajua adhabu ambayo anapatiwa mtu ambaye anakataa kutii amri ya mfalme. Zora akasema anafahamu kuwa ni kifo, lakini yeye haogopi kifo, kwa maana kuishi kama mtumwa ni mbaya zaidi kuliko kifo. King Bakia akamwambia Zora alimwita hapa ili wajashirikie kwa pamoja. Zora akasema hataki pati yeyote. Bidada anamwambia mfalme watu wanafariki na wao hawajali hata kidogo, wapo hapa wanakula bata. Bidada akatema cheche za kutosha mpaka King Bakia akamaindi. Hapa akaagiza Zora apelekwe gerezani. Bidada akaenda kufungiwa kwenye chumba kimoja hivi. Yule mwanamke ambaye Zora alimsaidia akamfuata Zora, na hapa anajaribisha kumtuliza Zora. Zora akamwambia huyu mwanamke ameshampatia mfalme vidonge vyake na kama ana akili atamsikiliza. Mfalme yeye yupo chumbani kwake. Mjomba anakumbuka maneno ambayo Zora amemwambia. Mzee baba akafurahia kinoma, kwa maana sasa ameshajua kwa Zora ana akili nyingi sana na anaweza akamsaidia. Baadaye alfajiri na mapema kabisa, Bakia akamwita mlinzi wake ambaye anaitwa Kalu, na hapa akamuuliza Kalu, mbona mganga wa kijiji chao ambaye aliagiza kaitwe mpaka sasa hajaja? Kalu akasema walipeleka taarifa, lakini shida ni kwamba mwamba anaishi mlimani na sasa amezeeka sana, hivyo itamchukua siku kadhaa kufika hapa. Bakia akamwambia Kalu sio kesi, andae farasi kisha wao watenda kumwona huko huko. Kalu akataka kumkataza mfalme kwa maana sio kawaida mfalme kufanya hilo jambo, ila Bakia hakumwelewa kabisa Kalu, na hata hapa akamuuliza Kalu kama yeye ni mfalme mbaya. Kalu akasema Bakia ni mfalme mzuri. Mzee baba anamsii Bakia asisikilize maneno ambayo aliambiwa na Zora, kwa maana anafahamu kabisa kwa Zora ndo chanzo cha haya yote. Bidada ana plan ya kumtoa mfalme kwenye mstari. Upande mwingine huku tunamwona King Kiza akiwa anajiandaa ili ende porini akatuliza akili yake kwa siku kadhaa na tafakari juu ya ile ndoto ambayo inamsumbua na ile swala la mvua. Mama yake na Kiza akamkataza kijana wake Kuondoka hapa kwani ni hatari sana. Lakini Kiza hakumwelewa kabisa mama yake, na mjomba akatenga nguo za kiraia ili huko asijulikane kama yeye ni mfalme. Siku hii usiku yule askari ambaye anamtaka Zora akaenda kwa Zora, na hapa ana force jambo. Zora na yeye anajifanya kama raundi hii amekubali. Hapa akamwomba mlinzi ampatie pombe kwanza. Mwamba akampatia Zora pombe na mjomba akiwa anavua nguo ili ajishindie. Zora akaweka majani kwenye hiki kinywaji. Haya majani kazi yake ni kumfanya mtu azimie, na huyu askari hajamuona Zora akiwa anayaweka. Mjomba akapiga fundo moja kabla ya kuzama uvunguni, alafu akataka kuforce mambo ila akambulia patupu, na hapa hapa mjomba akazimia. Zora akavaa nguo zake kisha akatoka kibati. Bidada kabla hajatoroka akaenda kumwaga kwanza yule mwanamke, kwa maana yule mwanamke anamjali sana Zora, ila Zora akamhakikisha huyu mwanamke kwa atarudi tena kwa ajili ya kuwasaidia. Mwanamke huyu akamwelewa Zora na Zora akatoroka hapa. Sasa kuna askari mwingine akaenda kwenye chumba ambacho Zora alikuwa amefungiwa, huku hakumkuta Zora bali akamwona mwenzake akiwa amedondoka chini. Huyu askari akamwamsha mwenzake. Huyu mwamba alipoamka, kitu cha kwanza akamuulizia Zora. Hapa akaambiwa Zora ametoroka. Mzee baba akamaindi kinoma, kisha akaingia mzigoni kwa ajili ya kumsaka Zora. Zora yeye alipofika porini akavua nguo za askari kisha akaendelea kukimbia, wala askari nao bado anamkimbiza. Lakini good luck kwa Zora, Kiza akamwokoa kwa maana na yeye alikuwepo huko porini kwenye kambi yake. Kiza alipomwona Zora akashangaa sana, kwa maana final amempata mtu ambaye alikuwa anamwotaga. Lakini mjomba hakumwambia lolote Zora, na badala yake akamuuliza Zora ni kwa nini wala askari walikuwa wanamkimbiza. Zora hakujibu kitu chochote. Kiza akamwambia Zora anaonekana sio hapa, kwa maana wanawake wa hapa hawavai hivi. Zora akauliza kama hapa ni kwa Bakia. Kiza akamwambia hapa ni kwa Kiza na sio kwa Bakia. Zora akasema alidhania kwa hapa ni kwa Bakia. Kiza akamuuliza tena Zora kama yeye ametokea kwa Bakia, ni kwa nini yupo hapa kwenye eneo la Kiza. Zora akasema anaelekea kwenye kijiji cha jirani kuwaona ndugu zake. Kiza yeye akajua tu kwa Zora anadanganya, ila mwamba akampuzia na hapa akampaka dawa kwenye kidonda chake cha mguuni. Zora akamuuliza Kiza kama yeye ni daktari. Kiza akasema yeye ni mfanyabiashara tu. Kiza akamwagiza mlinzi wake alete chakula kwa ajili ya Zora. Mlinzi akaleta chakula. Pia mlinzi akamwambia Kiza ameandaa kitanda kwa ajili ya watu wawili. Kiza akamwelewa mlinzi wake. Zora yeye akapiga madeko, na baadaye kabisa wajomba akaendelea na story. Zora akamuuliza Kiza na yeye anafanya nini huku porini. Kiza akasema amekuja huku kwa ajili ya kutafakari matatizo yake. Zora akamwambia Kiza angetafakari nyumbani, lakini Kiza akamwambia Zora nyumbani kwake kuna fujo, hivyo asingeweza kutafakari kwa kina. Zora akamuuliza Kiza kama mke wake ni msumbufu. Kiza akasema hana mke. Wajomba siku hii wakapiga stori sana, na asubuhi ilipofika Kiza akamwambia mlinzi wake apaki mizigo yao kwa ajili ya kuondoka. Zora na yeye ameshaamka, na hapa bidada anamuuliza Kiza kama ameshamaliza kutafakari. Kiza akasema ameshamaliza. Zora akasema sawa, na yeye anaelekea kwenye kijiji cha jirani na hapa ambacho kinaitwa Inland. Kiza akamwambia hawezi kwenda huko kwani kuna mafuriko na watu hawawezi kuingia wala kutoka. Sasa imagine tu mvua inanyesha kwenye kijiji cha jirani, lakini kwenu mvua inyeshi, kisa tu miungu imekataza. Zora alivyosikia kwa huko Inland kuna mafuriko, bidada akamuuliza Kiza ni kwa nini hakumwambia lolote kuhusu hili jana. Kiza akamwambia Zora hakumuuliza. Hapa mjomba akamshauri Zora uende naye kwenye kijiji chao, lakini Zora akataka kukataa, ila bidada akaona kabisa akiendelea kubakia huko porini watumishi wa Bakia watamkamata, hivyo akakubali kuongozana na Kiza. Zora yeye afahamu kabisa kwa huyu ni mfalme. Bakia anaonekana ndio anarudi kutokea kwenye safari yake, na hapa akakaribishwa na machifu wake tena kwa furaha kabisa. Chief Kolam akamwambia kwa vile amerudi salama inabidi afanye sherehe. King Bakia akamwambia ama chief, raundi hii hakuna sherehe yoyote. Chief Kolam akamwambia Bakia huo ndio taratibu ambao amekuwa akiufuata, mfalme akisafiri alafu akarudi salama, huo ndio utamaduni wa kusherekea. Hivyo anamsihi mfalme akubali na washerekee. Bakia akamuuliza Chief Kolam kama hajachoka sherehe. Mwamba anasema watu wake wanafariki bila sababu za msingi na wao wapo hapa wanasherekea. Bakia akatoa amri kwa kuanzia sasa katika hiki kijiji chake watu hawaruhusiwi kufanya sherehe, kunywa pombe na hata kucheka mpaka ile tatizo litakapoisha. Mjomba anasema haya ndio maelezo ambayo mganga wa kijiji amempatia. Machifu akamwelewa mfalme wao. Hapa Bakia akamwagiza mlinzi aende akamwite Zora. Mlinzi akakubali, kisha akaenda kumwita Zora. Zora yeye yupo na Kiza, wanarudi ufalmeni, na mlinzi anawakataza watu wasimsalimie Mfalme ili Zora asijue lolote. Kiza na Zora wakafika ufalmeni na huku akapokelewa kwa heshima kubwa sana. Zora yeye anashangaa tu, kumbe muda wote alikuwa yupo na mfalme. Kiza akaomba msamaha kwa Zora kwa kumficha hili. Mama yake na Kiza yeye hajampenda kabisa Zora. Kiza akamwagiza mlinzi wake kuhakikishe Zora anapata sehemu kukaa na mavazi mazuri. Mlinzi akakubali, kisha akaondoka na Zora. Bakia na yeye ndio analetewa taarifa kwa Zora ametoroka. Mwamba aliposikia hii taarifa, mjomba akamaindi kinoma, kisha akamwagiza mlinzi amtafute Zora mpaka ampate. Mlinzi akakubali na mjomba akatoka mbio mbio. Bakia amemaindi kinyama. Kiza yeye amesharudi falmeni na hapa anavalishwa mavazi yake ya kifalme. Mama kina Kiza na yeye anakuja hapa. Mama huyu akamuuliza Kiza, yule binti ni nani? Kiza akasema ni rafiki yake. Mama huyu akamwambia mwanaye, mfalme hanago rafiki na maskini. Kiza akasema yule ndo binti ambaye amekuwa akimwota mara kwa mara. Mama huyu alivyosikia hivi akashangaa sana, kisha akamuuliza mwanaye ni kwa nini amemleta hapa bila kujua bidada ana dhumuni gani na wao. Kiza akasema yeye anaamini katika kudra, hivyo anajua hata hili lina sababu. Lakini mamake na Kiza hamuelewi kabisa mwanaye. Mama huyu anachokisema ni hataki kumwona Zora hapa. Kiza akampuuza mama yake. Upande mwingine huku tunamuona Bakia akiwa na tafakari. Nira akaja hapa, bidada anawaza michezo tu, lakini leo Bakia hayupo sawa. Hapa Bakia akamuuliza Nira wafanye nini ili wakiokoe hiki kijiji chao. Nira akasema yaji maswala siasa. Bakia akamwambia Nira mtumwa ni bora kumzidi hata yeye. Nira akauliza ni mtumwa yupi huyo? Bakia akamwambia Nira kwa leo hana mudi, hivyo ondoke. Nira akamwelewa mfalme, kisha bidada akaondoka hapa. Kiza yeye anaota, lakini kitu cha kushangaza yule mwamba ambaye amekuwa akipigana naye hakujitokeza. Zora akajitokeza kwenye ndoto na akamwambia Kiza leo hakuna mapigano kwa maana mpiganaji hatokuja. Kiza akamuuliza Zora ni kwa nini haji? Zora akamwambia kwa sababu ameshashinda. Na muda huu huu Kiza akiwa bado anaota, mvua ikaanza kunyesha. Baada ya miaka mitatu sasa mvua imerudi tena. Wanakijiji wakafurahia sana, kwani njaa inaenda kuisha. Na kesho asubuhi na mapema kabisa wanakijiji wakaja kwa mfalme na kumshukuru kwa maana amepambana sana mpaka mvua imenyesha. Mfalme yeye ana furaha kwa maana watu wake wana furaha. Na wanakijiji walipoondoka, Zora akaingia hapa na bidada akamwambia Kiza amekuja hapa kumwomba msamaha, kwani kule porini alikuwa anaongea naye sio kwa heshima, kwa maana hakufahamu kabisa kwa mwamba ni mfalme. Kiza akamtuliza Zora, kisha wamba akakaa chini na kuanza kuzungumza. Kiza akamwambia Zora anamtaka awe anaongea naye kama alivyokuwa anaongea naye kule porini. Mjomba hataki serious kabisa. Zora akasema hawezi kufanya hivyo, kwani hata mamake na Kiza hampendi. Kiza akamwambia sasa hivi mama yake anampenda sana Zora kuliko mtu yeyote. Zora akashangaa sana, kisha akauliza nini amefanya mpaka mama yake ampende kiasi hicho. Kiza akamwambia Zora alimwambia mama yake kujua Zora katika hiki kijiji umeleta mvua. Zora akauliza kijaje yani? Kiza akamwambia Zora yeye ana uwezo wa kuota ndoto na hiyo ndoto akitafsiri, lakini kuna ndoto moja ambayo alimwota Zora, hiyo pekee alishindwa kutafsiri, lakini jana ameweza kutafsiri na mvua pia imenyesha baada ya miaka mitatu. Zora akashangaa kinoma. Kiza akamwambia Zora anaweza kumwomba kitu chochote na yeye atampatia. Zora akamwelewa Kiza, kisha bidada akapiga magoti chini, alafu akamwomba mfalme waondoe biashara ya utumwa. Kiza alivyosikia hivi, mwamba akashangaa sana, kwa maana alidhania Zora anaweza kuomba vitu vya thamani, lakini bidada hajavitaka na badala yake ametaka biashara ya utumwa itokomezwe. Mjomba akamkubalia Zora hili swala na tamwamba akaahidi kuwataongea na machifu ili waharamishe hii biashara. Zora baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia sana, na hapa akaona huyo sasa ndio mfalme wa kuigwa. Mlinzi wa Bakia na yeye ndio anarudi. Mwamba anasema amefuatilia na amegundua kwa Zora yupo kwa Kiza. Bakia akatoa amri kwa walinzi wake kwa waende kwa Kiza na wakamchukue Zora bila mtu yeyote kujua. Walinzi wakakubali, na baadaye usiku wajomba akaenda kwa Kiza na huku wakamchukua Zora bila mtu yeyote kujua. Sasa asubuhi ilipofika, Kiza akapatiwa taarifa kwa inaonekana Zora ametekwa. Kiza alipopata hii taarifa, mzee baba akavurugwa kinoma, kwani Zora ni mtu wa muhimu sana hapa kwao. Zora na yeye ndio anaamka, bidada alizimwa, hivyo hajui kitu chochote ambacho kilitokea. Bakia akaenda kwenye chumba cha Zora na akamwambia amerudi tena hapa hapa kwa Bakia. Zora yeye anashangaa tu. Bakia akataka kufosi jambo, ila Zora akamkataa. Siku hii bidada akatafakari sana, na baadaye Bakia alipoenda tena kwa Zora, Zora akamwambia Bakia yeye atampatia mwili wake, lakini ni kwa sharti Moja tu, afute biashara ya utumwa katika hiki kijiji chao. Bakia alivyosikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akakataa. Zora akamlazimisha sana, na kwa vile mwamba anamkubali Zora, akasema ataongea na machifu na akikubali basi watafuta hii biashara ya utumwa. Zora akamwelewa Bakia. Kisha baada hapa bidada akaenda kuona wale watumwa wenzake, yule askari ambaye alikuwa anamtaka Zora na yeye yuko hapa, na mwamba ana hasira kinoma na Zora, hata hapa ana plani kummaliza, ila mwenzake akamtuliza kwa maana anafahamu kabisa kwa sasa hivi mfalme anampenda sana Zora, hivyo akimgusa tu na wao watamalizwa. Zora yeye anazungumza na wenzake na wamba wana furaha sana kumwona Zora bado yupo hai. Bakia yeye akaenda kuongea na machifu ili wache biashara utumwa, lakini machifu wakalipinga vikali sana hili swala. Wajomba hawataki kuelewa kabisa, na hata wanajua hayote ameyasababisha yule binti mtumwa ambaye ni Zora. Sasa Bakia alipoona kwa machifu wamekataa kuharamisha utumwa, mjomba akachukua mikufu na kumpelekea Zora ili akubali kumpatia tendo, lakini Zora bado akakaza. Bidada anachokitaka ni biashara ya utumwa iharamishwe na sio hii mikufu. Mfalme yeye anataka jambo kivyovyote vile. Hapa Wamba akiwa anazungumza, ghafla wakasikia kelele kwa kuna maadui ambao wameingia. Mfalme akaondoka pachap kwa haraka, na huku akakuta ni Kiza amekuja hapa. Kiza akamwambia Bakia amemfuata Zora. Bakia akakataa kumtoa Zora kwa maana yeye ndiye ambaye anamiliki. Hapa wajomba akachimbana biti. Zora na yeye anataka kutoka, ila walinzi wanamfuata kila sehemu ambayo anaenda, kwani haya ndio maelekezo ambayo Bakia amewapatia. Bidada akamwambia hawa walinzi yeye anataka kutembea peke yake, lakini walinzi hawakumwelewa. Nira na yeye amekuja hapa na bidada anamlaumu Zora kwa kumchukua Bakia. Mabinti hawa wakarushiana tambo, kisha baada hapa Nira akaondoka zake. Sasa baadaye usiku Bakia alipokuja kwenye chumba cha Zora hakumkuta bidada, ameshatoroka. Hapa Bakia akapagawa kinoma na akajua kabisa kwani Kiza amemchukua Zora. Kesho yake mapema kabisa mwamba akaenda kwa Kiza, na huku kama kawaida wawili hawa wakachimbana biti. Bakia akamwambia Kiza yeye anaondoka, ila asipomrudisha Zora vita ambayo itafuatia asimlaumu. Mwamba baada ya kusema haya yote yeye akaondoka zake, na kuanzia hapa Zora akawa yupo huru. Bidada akawa anashinda na mfalme. Kiza yeye ana furaha ya kutosha kwa maana anampenda Zora. Siku moja Kiza akawaita machifu wake na akawaambia anataka kufuta biashara ya utumwa. Machifu baada ya kusikia hivi na wao wakafurahia sana. Wajomba ni watu wema mno, hivyo wajomba wakafanikiwa kufuta biashara ya utumwa. Lakini baada ya siku chache tu kupita, askari wa Bakia na wao wakaja hapa kwa Kiza, kisha wakamteka Zora na kumpeleka kwa Bakia tena. Machifu na wao wanasira sana na Zora kwa maana anamchanganya mfalme na anamshauri mfalme kufanya vitu vya kipuuzi, hivyo wakamwekea sumu kwenye chakula, ila bidada hakula hiyo sumu na mfalme akagundua kila kitu, hivyo akawaita hawa machifu na hapa akawapatia option mbili, aidha awapige kitanzi mpaka wakate moto au wakubali biashara ya utumwa iharamishwe. Machifu baada ya kusikia hivi, wao wenyewe wakatetea uhai wao, hapa wakaruhusu biashara ya utumwa kuharamishwa. King Bakia akafurahia sana, kisha taarifa ikasambazwa kijijini, watumwa na wao wakafurahia. Hapa wanacheza kwa furaha, kwani final Zora amewasaidia. Pia hawa askari ambao walikuwa wanalinda watumwa na wao wana furaha. Sasa hapa nashangaa ni kiajeaje yani. Okay, sawa. Baada ya masaa machache tu kupita, mfalme akapewa taarifa kwa Zora ametoroka. Bakia akajua kabisa kwa Zora amechukuliwa na Kiza, lakini mlinzi akasema hata kwa Kiza hayupo. Kiza na yeye ameshafika hapa na mjomba anamtaka Zora. Bakia akasema hata yeye afahamu Zora ameelekea wapi. Wajomba akaingia mzigoni kwa pamoja kwa ajili ya kumtafuta Zora. Zora yeye yupo na Nira. Mabinti hawa wanazungumza. Zora anamwambia Nira yeye ameshamaliza kazi yake na sasa anaenda inland, kwani huko kuna ndugu zake. Wazazi wake wa Zora na wao walikuwa watumwa, na kabla hajafariki walimwambia Zora akipata nafasi ya kutoroka basi aende inland, kwa maana huko kuna ndugu zao. Hivyo Zora anasema kazi yake ameshaimaliza, hivyo anaelekea inland. Nira yeye anamsifia Zora kwa kitu ambacho amekifanya, kwani yeye alishindwa na alikuwa karibu na mfalme. Na baada ya hapa Zora anaonekana yupo kwenye mtumbwi anaelekea inland, na bidada anakumbuka kwa Nira alimuuliza kama anampenda Bakia. Zora akasema anawapenda wote, yani King Bakia pamoja na King Kiza, lakini kwa sasa hawazi mapenzi, anaenda kutafuta ndugu zake. Ila bidada alimwahidi Nira ipo siku atarudi, na hapa ndipo mzigo unapoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie kama Ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.